Bismillahi rrahmani rrahim alladhi khassa dina al-ummati al-muhammadiyya an ja'ala miftahahu bismillahi rrahmani rrahim, idh anna al-basmalata bimathabati al-muayana fi dinina hadha, wa kullu rajulin maqamuhu inda Allah ala qadri maqamihi inda bismillahi rrahmani rrahim. Wa nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala ala ni'mati al-iman, kama nashkuruhu ala ma'iyati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama azalan wa dunyan wa barzakhan wa qiyamatan. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fi sifatihi wala mathila lahu fi af'alihi wala shabiha lahu fi dhatihi wala nidda lahu fi dhatihi wa sifatihi wa af'alihi. Awjada alkainat min ghairi fikratin ajalaha wala istisharatin istasharaha wala ma'lumatin talabaha wala fikratin istadhkaraha, hashahu an yastashira au yakhafu fayastajira au yadhillu fayastanira au yakhtaru fayastakhira. Awjada alkainat min aladam, waladamu yani la shay'un, wala shay'un inda Allah fahuwa shay'un, wala shay'un inda alkhalq yani la shay. Allah subhanahu wa ta'ala yukhatibu almadum mithla ma yukhatibu almalum. Ala tara, qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilih, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hadha mukhatabatu Allah subhanahu wa ta'ala lilmadum mithla ma khataba almalum, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba, min surati Nisa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Ikhwatul kiram, leo insha Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma na amani zimshukie yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna jambo ambalo kwamba wengi wanauliza na kutaka kujua maana ya jambo hili, nalo si lingine, ni maana ya aya miongoni mwa aya za Qur'an. Aya yenyewe inapatikana katika sura ambayo kwamba inaitwa Suratun Nisa. An-Nisa ni plural, ni jamu ya neno imraatun, mwanamke. Nisa ni wingi wa wanawake. Sasa kuna sura ndani ya Qur'ani inaitwa Suratun Nisa, hilo ndo jina lake. Sura hii ni miongoni mwa sura ambao kwamba zimemshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina. Kwa hivyo inaitwa Madania, jina lingine kwa kuzingatia imeshuka wapi. Hii sura kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilishuka ikiwa ni sura ya 92 baada ya suratu Al-Mumtahina. Mumtahina 91, suratu Nisa ikamshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa sura ya 92. Baada ya hapo ndio ikashuka suratu Az-Zilzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Sura hii ukiangalia katika mpangilio wa mswahafu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kushukishiwa Qur'ani mzima, pia Jibrili alishuka kumwelezea sura hii iweke namba 1, sura hii namba 2. Tukiangalia ndani ya mswahafu, sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, ndio imepangwa namba 1, na Waislamu wote wanajua sio sura ya kwanza kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura ya kwanza ilikuwa ni Suratul Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akramu alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Hizi aya tano ndio za kwanza kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini sura hii imewekwa Suratul Fatiha ndiyo sura ya kwanza ndani ya Qur'ani. Itakuja siku tuelezee kwa sababu gani imekuwa namba 1 ndani ya Qur'ani na kwa sababu gani imekuwa namba 5 katika kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo sio topiki yetu, leo sio maudhui yetu. Maudhui yetu yako ndani ya suratu An-Nisa, Suratu Nisa, na aya ambayo kwamba tunataka kuzungumzia ni aya ya 4. Aya ya 4 ndiyo maudhui yetu makubwa, ni aya ya 3, afwan. Aya ya 3 ndiyo yenye sisi tunataka kuzungumzia. Aya hii ni aya ambayo kwamba wengi, sio wote, ya wanawake hawapendi kuisikia. Kinyume chake, wengi wanaume wanapenda sana kuisikia aya hii na kufanya nini? Kuitumia katika maisha yao ya ndoa. Wanajitetea nayo, kwa lugha nyingine itabidi tuseme hivyo. Aya hii ukiangalia kwa juu juu utapata kuwa ya kwamba imekuja kuwatetea wanaume na wanawake wanaona imekuja kuwakandamiza. Kinyume chake, aya hii ukiingia ndani unapata kuwa ya kwamba imekuja kuwatetea sana nani? Kina mama na mayatima, watoto ambao kwamba ni mayatima. Aya hii miongoni mwa tafsiri zake inaonyesha kuwa ya kwamba ni aya imekuja kuwatetea kina mama katika maisha yao ya kindoa. Mbali na hivyo, ni aya imekuja kufanya nini? Kutoa siri na kutufundisha namna gani tunafaa kuishi ndani ya ndoa yetu, ndani ya majumba yetu. Pia aya hii imekuja kutufundisha kuwa na hikma, wisdom, Katika kuongea, katika kukosoa, katika kuweka sheria ndani ya nyumba yako, ndani ya sehemu zako za kazini, utaona kuwa ya kwamba lugha iliyotumika hapa ni lugha ya kidiplomasia ya hali ya juu sana. Ndiyo tumeona kuwa ya kwamba ni muhimu kwa uwezo mchache ambao kwamba tumekuwa blessed, tumeafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tupate kuelezea haya ambayo kwamba tumeweza kuieleza ili tupate utamu wa Qur'ani. Watu wengi wanaona Qur'ani tu ni kitabu kinaongelea mambo ya ibada. Hapana, inashika Qur'ani nyanja nyingi za maisha ya binadamu. Bila kupoteza wakati, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in khiftum, kama mutakuwa mumeingiwa na uoga, munaogopa, alla tuksitu, kutokuwa nyinyi ni waadilifu, fil yatama, kuwafanyia uadilifu mayatima, fankihu, basi oeni, ma twaba lakum, wale ambao kwamba watawapendeza wanawake, wale ambao kwamba watawapendeza, mina nisai, kutokamana na wanawake, mathna, wawili, wa thulatha, au watatu, wa rubaa, au wanne. Fa in khiftum, mukiogopea, alla taadilu, kuwa hamutokuwa waadilifu, fawahidatan, basi oweni mmoja au bakini na mmoja, au ma malakat aimanukum, au wale ambao kwamba zimemiliki mikono zenu nao ni watumwa. Dhalika adna alla tahu. Aya hii hapa ukiangalia mwanzo wake inasema wa in khiftum alla tuksitu fil yatama, mkiogopa kutokuwa waadilifu kwa mayatima, fankihu ma twaba lakum minan nisai mathna, oeni kwa kuongeza mke wa pili. Sasa hapa ni swali, ni aya imekuja kwa lugha ambayo kwamba kidogo ukiiangalia kwa juu juu utachanganyikiwa. Mungu anasema wa in khiftum alla tuksitu, mkiogopa kutokuwa waadilifu basi oweni. Ukiangalia hizi ni topiki ngapi? Mbili tofauti, ni maudhui mawili tofauti. Ya kwanza inaongelea uadilifu au kutofanyia uadilifu mayatima. Ya pili inaongelea mambo ya kuoa. Ukiangalia katika mara ya kwanza unaona sasa hapa ndo vipi vipi, yani nini imekuja hapa, lakini ukirudi ndani unakuja kuona wanavyuoni wametutafsiria wa in khiftum alla tuksitu. Aya hii imekuja tulivyoeleza na lugha ya kidiplomasia sana, inaongelea family. Family, mwanzo wa family ni mke na mume. Family ni mke na mume. Wakishazaa sasa inatimia, inakuwa mke, mume na wale watoto ambao kwamba wamebahatika kuzaa. Sasa hapa Aya hii inaongelea saikolojia ya binadamu. Utapata katika maisha ya ndoa, wakati mnaenda kuoana, msichana akikaa kwao huwa anatamani aende aishi na mwenzake, wapate na wao pia kuanzisha maisha yao, waishi kama wao, watu wangapi? Wawili. Na kijana pia mvulana naye pia utapata ako na fikira kama ile. Mtu wengi ambao kwamba hawajaoa mara nyingi wanajua tu ndoa ni starehe basi, lakini katika pitapita zao, wakipita misikitini, kwa wazee, wanafika kusikia kuwa ya kwamba ukilea mayatima utabarikiwa katika maisha. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amependekeza watu kuwalea mayatima, wako na malipo mengi sana mbele ya Mwenyezi Mungu, watu ambao kwamba watafanya jambo kama hili. Katika mazungumzo kama haya utapata kuwa mmoja katika watu wawili, mke au mume, anaweza kuwa ako na tabia, miongoni mwa tabia yake au fikra yake, anapenda kuwalea mayatima. Kinyume utapata pengine mume anapenda kulea mayatima, lakini mke hapendi kulea mayatima. Yeye ako tayari kuishi yeye tu na mume wake, au aishi yeye mume wake na watoto ambao kwamba amezaa, mtoto wa dadake, mtoto wa nani, wa shangazi, mtoto sijui wa nani, au mayatima kutoka nje. Mimi hayo hayanihusu. Sasa ikitokea jambo kama hili, ndiyo aya hii imekuja kuingilia hapo ndani kwa kutueleza kuwa ya kwamba lau wewe kama mume utakuja kuogopa au utafili, utahisi kuwa kwamba mwenzangu hapendi mambo ya kulea mayatima, siyo hobi yake, si miongoni mwa mambo yenye anapenda yeye, basi nenda umuoe mke mwingine ambaye kwamba atakuwa kama mke wa pili, mwenye ako na fikra kama yako ya kupenda kulea mayatima. Sasa hapo ndio aya imekuja kusema wa in khiftum, mukiogopa. Kwa nini imetumia plural? Kwa nini imetumia jamu? Ni kwamba familia si mke tu, familia si mume tu, familia sio watoto tu. Familia ni mkusanyiko wa nyote ambao kwamba mko ndani ya ile familia. Sasa mume anaweza jua kuwa kwamba mimi lau nitaleta yatima, mke wangu atakuja kumtesa yule yatima. Sasa akimtesa huko nje, watu hawatasema mke fulani anatesa yatima. Mara nyingi utapata wanasema hilo boma wanatesa nani? Mayatima. Na kama mume atakuwa anafahamu mwenzake hapendi, itakuwa yeye ni sababu ya kumfanya yule yatima kuteseka. Waweza kumsaidia akiishi na mama yake, akiishi na jamaa yake mwingine, ikiwa wewe utajua kuwa ya kwamba huku watu wako hawampendi au hawapendi mayatima. Sasa pale ndio Qur'ani imekuja kukusanya, kwa sababu nyote mnaonekana, mmoja anatesa moja kwa moja na mwingine ni sababu ya kuleta yule yatima ndiye apate kuteseka. Ndio wakakusanywa wote wakaambiwa, wa in khiftum, kama mtaogopea, alla tuksitu, kuwa hamtokuwa waadilifu Kuwafanyia uadilifu wale mayatima, basi fankihu, oweni, ma taba lakum. Na wakati unaenda kumuoa mke wa pili mwenye ana hobi pia ya kuoa mayatima, anapenda pia kuoa nani? Mayatima, usimuoe kwa nia ya kuja kulea mayatima. Ndiyo Mwenyezi Mungu ameanza na kusema kuwa ma taba lakum, iwe sharti yule mwanamke pia utakuwa unamtreat kama mke wako, unampenda kama mke wako. Sasa in addition, kwa kuongezea, na yeye pia anapenda kulea mayatima. Iwe ni jambo la pili, hawatateseka wale mayatima ndani ya nyumba yako. Ndiyo Mwenyezi Mungu akatuambia hapa tuoe mke wa pili kwa lengo gani? Awe atakusaidia katika kuwalea wale mayatima. Hapa tumesema kuwa ya kwamba aya hii imekuja kutetea wanawake. Kivipi? Imekuja kutetea huyu mwanamke ambaye kwamba yeye hapendi mambo ya mayatima, yeye hapendi. Sasa usimlazimishie jambo hapendi. Huo ni mfano mmoja miongoni mwa mifano mingi kuwa ya kwamba kama wewe utajua jambo fulani nikifanya kwa boma au nikilileta kwa boma litaleta vurumai, litaleta vurugu, linaweza sababisha watu kutengana, linaweza sababisha boma mzima kutukanika, basi usimlazimishie mwenzako. Hapa ndo penye tunasema ni aya imekuja kutetea wanawake. Akitoka kwao hakutoka anakuja orphanage, anakuja kulea mayatima, sehemu ya kulea mayatima. Alikuja yeye, amekuja starehe. Lengo la kwanza katika ndoa, mtu anakuja kustarehe, haji kuwa yeye ni mtumwa. Sasa ndio tunasema kuwa ya kwamba aya hii imekuja kuwazuilia wanaume wasikandamize wanawake. Kwa bwana, hawa mayatima ni watoto wa ndugu yangu. Ndio ni wa ndugu yako, lakini mwenzako hajakuja orphanage, hajakuja sehemu ya malezi ya mayatima na mengineyo mengi, hajakuja kuwa mtumwa wako. Sasa wakati watu wanafikiria hili la kuongezewa, pia wafikirie lile la kuwa ya kwamba dini imekuja kuwatetea. Sasa kuoa huyu mke wa pili ni sababu miongoni mwa sababu, kuoa mke wa pili kwa ajili ya kulea mayatima ni sababu miongoni mwa sababu za Muislamu kuweza kuwa na mke wa pili. Ijapokuwa pia aya hii kwa tafsiri nyingine anatuelezea Aisha radhiallahu anha kuwa Waarabu walikuwa wana tabia, wakijua kuwa ya kwamba msichana fulani babake amefariki, wanaenda kuoa kwa sababu wanajua yule msichana kwa ule upweke na ule uyatima atataka apate mahali angalau pa kujihami na kuishi na kusimamiwa. Kwa vile ako na fikira kama ile, sasa mume anachukulia ile advantage ya kuwa ya kwamba huyu kwa vile ni yatima sitaombwa mahali, wacha nimchukue nimsave. Sasa anakuwa hampi haki. Pengine mji ule wasichana wakiolewa wanapewa milioni, wanapewa pesa nyingi. Sasa anaona mimi nikiendea yule yatima sitatoa pesa zangu. Sasa ni aya pia imekuja kuwatetea wale mayatima kuwa ya kwamba ukijua katika nia yako uko na fikira ya kuwa mimi naoa yatima ili nisitoe, basi nenda fankihu ma taba lakum minan nisa, nenda uoe mwingine ambaye kwamba siyo yatima, asili yake yule siyo yatima. Pia tunapenda kueleza jambo hilo kuwa kwamba yatima katika Uislamu, msichana anakoma kuitwa yatima akiwa miaka 9, mvulana miaka 15. Lakini kuna lugha Qur'ani imekuja kutumia kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema atatumia lugha yenye wanatumia watu, haswa haswa ndugu zetu Waarabu ndani ya Qur'ani. Sasa utapata sisi binadamu kitu kiawezekana kipewe jina au kiitwe kwa kuzingatia mwisho kitakuwa nini au mwanzo kilikuwa nini au kimetokamana wapi. Nitatoa mfano, mama anaweza kuwa anachemsha pale maji, akapita mmewe akamuuliza, mke wangu unapika nini? Kwa sufuria kuna maji yanachemka. Akamwambia napika mchele. Wasojua figurative language, lugha ya kimafumbo, wataona huyu mama ni mrongo, anachemsha maji na huku anasema kuwa kwamba anapika mchele, au akasema kuwa kwamba napika ugali. Hii ni anatumia lugha hii kwa kumaanisha mwisho utakuwa ugali. Sasa yule ambaye kwamba anaenda kuoleka, mara nyingi utapata ako miaka 18, miaka 20, lakini ameitwa yatima kwa sababu asili alifiliwa mzazi wake. Asili aliyefiliwa watu wanapenda kusema kumuita yatima, lakini wakati anakuja kuolewa kwa miaka 18 atakuwa si yatima tena, haitwi yatima, lakini anaitwa kwa kuzingatia mwanzo alikuwa nani kabla hajakuja kubaleghe huyo msichana. Sasa ndiyo pia imetumika tafsiri hiyo, lakini tafsiri ambayo kwamba haichanganyi zaidi ni ile ya kwanza. Hapa imekuja kuwazungumzia wale watoto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wakati wa maswali, kama kuna swali lolote tunaweza jibu, lenye tunajua, lenye hatujui, insha Allah tutaulizia mashehe wapate kutueleza.